Jumla ya mifuko 150 ya saruji imetolewa na mbunge wa jimbo la Tabora Kaskazini Almas Maige kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi kata ya Usagari wilayani Uyui mkoani Tabora. Akizungumza kwenye mkutano wa harambee ya ujenzi wa ofisi hiyo iliyofanyika kata ya Usagari, Maige amesema kwamba mbali na ujenzi huo pia ilitolewa mifuko ya saruji 200 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya cha Migungumalo wilayani Uyui.
Tumeleta mifuko 150 ya saruji kujenga, hizi ni fedha binafsi za mbunge, kujenga ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Na hii ni sehemu ya mradi wa kujenga ofisi za Chama cha Mapinduzi kata zote katika jimbo la Tabora Kaskazini. Walipata wote mifuko 30 ya simenti ya kuanzia, isipokuwa Usagari iliwapa mifuko 150. Lakini kuhusu afya, tulitoa mifuko 200 ujenzi wa kituo cha afya Migungumalo shilingi milioni 3,600,000, lakini pia fedha za kujengea shilingi milioni 2.5, fedha za ufundi, lakini pia saruji mifuko 50 ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Azimio, lakini pia saruji mifuko 100 ujenzi wa zahanati kijiji cha Msimba.
Awali akitoa taarifa ya ujenzi huu ambao uko kwenye hatua ya msingi, katibu wa CCM kata ya Usagari Mustafa Saidi amesema lengo la kufanya harambee hiyo ni kuharakisha ujenzi wa ofisi hiyo.
Uongozi wa CCM kata uliamua kufanya harambee hii kutokana na sababu ya kwanza, kuharakisha kuanza kwa ujenzi huo, kwani umechukua muda mrefu sana, ili kurudisha imani kwa wadau na wanachama wetu wote katika kata hii. Lakini la pili, kudumisha mshikamano baina ya wanachama na viongozi wao, hasa itatupa imani ya kupima mshikamano wa viongozi wa chama na serikali na wanachama wao na wadau wa kata hii.
Naye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Uyui Rubasha Makoba amesema ujenzi huo utakapokamilika utasaidia kupata sehemu ya kufanyia kazi kwa viongozi wa chama ngazi mbalimbali kwenye kata hiyo.
Jambo hili likienda kufanikiwa, Mheshimiwa Maige, ambaye wewe umekuwa mdau mkubwa kwenye jambo hili, si kwa maana ya kata hii tu ya Usagari, ni kwa jimbo lako lote lenye kata 19. Jambo hili ni kubwa, Mheshimiwa Chairman. Likaenda kufanikiwa kwa maana ya kuijenga ile ofisi na kukamilika. Zipo faida kubwa. Moja ya faida pamoja na kupata sehemu ya kufanyia kazi, lakini faida nyingine kubwa, hawa wana CCM tuliopo hapa na wananchi watapata sehemu ya kutupatia sisi wana CCM, kwamba tukitaka kumpata katibu wa kata wa CCM wa kata ya Usagari anapatikana sehemu fulani, ofisi yao iko sehemu fulani.
Hata hivyo, katika harambee hiyo jumla ya shilingi 269,000 zimekusanywa, ambapo mbunge wa jimbo la Tabora Kaskazini Almas Maige ameahidi bandari 7 za bati zenye gharama ya shilingi milioni 2,700,000. Nikiripoti kutoka chumba cha habari, mimi ni Zaituni Juma.